Mapema Januari tarehe 4 mwaka huu mwendo wa saa 1 asubuhi, moto wa kutatanisha ulizuka katika nyumba moja katika kijiji cha Alungu huko Seme katika kaunti ya Kisumu, na moto huo uliangamiza Kennedy Odhiambo na mkewe Sheila Otieno. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Oko Kusa, inaibuka kuwa wanandoa hao huenda ni waathiriwa wa genge la kigaidi ambalo limekuwa likidai pesa kutoka kwa wanakijiji na kutishia kuwachoma wale ambao watakosa kufuata agizo.
Wanakijiji walioitikia kilio cha wanandoa hao hawakuweza kubaini mara moja chanzo cha moto huo. George Meshak Otieno, jamaa wa marehemu, anasema Kennedy alifariki alipokuwa akijaribu kumwokoa mtoto wake wa miezi 6 ambaye pia alikuwa ndani ya nyumba hiyo.
Ndiye alishatoka nje, akarudi ndani, akachukua mtoto. Sasa vile amechukua mtoto alidhani mama anamfuata nyuma. Kumbe baadaye akishatoa mtoto, hata yeye vile alitoa mtoto, moto ilikuwa imemshika, akatoka nje na mtoto. Sasa vile akadhani baadaye kama nguo nyumba inachomeka, nasikia sauti ya mama ikisema, kuja unisaidie, jina yake ni Ken, kuja unisaidie na afa.
Mtoto huyo bado anapigania maisha yake katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kombewa huko Seme. Kennedy alichomeka vibaya kichwani, mgongoni, kifuani na miguuni.
Kwa bahati mbaya Mola akamchukua.
Mkewe ambaye alifariki papo hapo alichomeka kiasi cha kutotambulika.
Walijaribu kuzima hiyo moto na maji, lakini iliwashinda.
Kisa hiki kilitokea baada ya nyumba nyingine kudaiwa kuchomwa katika mtaa huo na baadhi ya watu wasiojulikana. Nyumba ya Esther Auma Mboya ilichomwa moto baada ya kushindwa kufuata matakwa iliyoandikwa katika barua iliyoachwa mlangoni kwake na watu wasiojulikana.
Barua iliandikwa hivi: Milome, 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 Esther, tumetumwa tukuje tukuchome kwa nyumba, tuchome boti yako ama tuchome bwanako huyo. Kama sio hivyo utume 50,000 kwa hii namba. Waliandika namba ya Airtel.
Kama si binamu yake aliyemshawishi asiende nyumbani, angekuwa hai leo, kwani usiku ule aliohama nyumbani pamoja na watoto wake wanne ndiyo nyumba ilichomwa.
Kijana wangu akapigia mzee, akamwambia dadi, leo nyumba imeisha yote na kila kitu. Akamwambia nikipigia mamako saa hii atatoka saa hii. Akanipigia saa 12 akaniuliza mwili ikoje, nikamwambia ni bado nasikia mwili. Akaniambia wamechoma nyumba leo.
Anasema watu wengine kadhaa wamepokea barua za onyo katika kijiji hicho.
Barua ya pili ilikuwa Disemba tarehe fulani hapo, siwezi nikashika tarehe. Nilitoka nyumbani kwenda biashara yangu, nikaona barua kwa duka fulani, naona watoto wanaangalia, nikasema kwani ile nini watoto wanaangalia? Kwenda pale nikapata barua imeandikwa.
Haijabainika wazi kama Kennedy pia alipokea barua hiyo ya kutatanisha, ingawaje wale waliofika katika mji huu wakati huo wa moto wanasema alikuwa katika hali mbaya. Wakazi sasa wanataka polisi kuingilia kati na kuwaokoa.
Even ourselves, even as pastors, even as the elders in the village, we are appealing to the government so that they can take action.
Akizungumza na NTV kwa njia ya simu, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Seme, Helen Rotich, amesema kuwa kesi hiyo tayari inashughulikiwa na maafisa wa upelelezi. Ouko Kusa, NTV.
Tazama.